Na mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo huku tamasha za muziki za shule za msingi na sekondari msingi kaunti ya Bungoma zikitamatika, wito umetolewa kwa wazazi kuwaruhusu wanao walio na changamoto za kimaumbile kujihusisha na tamasha hizo ili kukuza talanta zao. Mwenyekiti wa tamasha hizo kaunti ya Bungoma Ben Mutai amesema licha ya zaidi ya shule 500 kushiriki kwenye tamasha hizo, imebainika kuwa ni idadi ndogo ya wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile ambao wameshiriki na kuwataka wazazi kuwaruhusu kushiriki wakati huu ambapo serikali inasisitiza umuhimu wa mtaala mpya wa CBC. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa uketo.
Zaidi ya shule 500 zinashiriki zikiwa za serikali na zingine za kibinafsi. Sisi katika tamasha la muziki hatubagui, mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Vile vile tuna wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile ambao wameshirikishwa vilivyo. Jinsi mnavyofahamu, tunakumbatia mtaala mpya wa CBC ambao lengo lake ni kukuza vipaji ili hawa wanafunzi wajikimu katika maisha. Nataka niwashukuru sana wasimamizi wetu wa elimu, mkurugenzi mkuu amehusika vilivyo pamoja na wakurugenzi katika kiwango cha wilaya au gatuzi ndogo. Wamejizatiti vilivyo, wanafunzi wanasafirishwa vizuri. Nawahimiza wazazi waweze kuwaruhusu wanafunzi wote bila kujali hali yao ya maumbile, kwa sababu katika mtaala wetu wa CBE kila mwanafunzi ana kile kitu ambacho anaweza kufanya. Tumekuwa na changamoto za kifedha, lakini wasimamizi wetu wameona kwamba lazima wajitolee mhanga ili kufanikisha shughuli hii.
This is Bungoma County Festivals and we are at Cheptais Boys High School in Cheptais Sub-County. The festival began on Monday, that was on 16th, and it's going up to 22nd, that will be on Sunday, whereby primary and junior secondary schools are taking 4 days from Monday to Thursday. Then secondary section will come in from Friday to 22nd of Sunday. Literally, we are doing Kiswahili elocution, English elocution, French, Arabic, music and dance. That is what we are doing, and it is a Kenya Music Festival. So you are welcome to Bungoma County, where we are rich in music. Okay, things have been a lot, and the music is rich and it has variety of classes. So literally we have planned, and certain classes come on certain days. We started with the ECD, which were here on Monday, and they did their part and went. Majorly, right now we are remaining with the upper primary and junior secondary classes, which will take today and tomorrow to end the festival.
Leo hii tunaandaa timu ambazo zitawakilisha gatuzi hili tutakapokuwa tukienda katika kiwango cha kanda hii ya magharibi ambazo ni gatuzi kubwa 4. Kwa hivyo katika kila kiwango wale ambao watafaulu ni wale ambao watakuwa wamepata nafasi ya tatu, ya pili na hadi nafasi ya kwanza. Tunawashirikisha wote, walemavu wana madaraja yao, shule za kawaida zina madaraja yao. Na hapa wataalamu ambao tumewaleta ni wataalamu ambao ni wa tajriba ya hali ya juu, wametumwa na ofisi kuu kutoka makao yetu makuu kule Nairobi, ambayo katibu wetu ni Madam Langat. Wasife moyo, cha muhimu wamehusika, na kesho pia ni siku, mwaka ujao pia utakuwa unakuja, ni kujiandaa mapema.